Play the best
Ni za babako.
of the best.
Fundi haki ya Mungu anajua hadi anacho. All of the man them, all of the girl them, what I want every day we do it for the fun them, fun.
All the best music. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Sasa bana, mimi nimefungua line za simu, yani niko tayari kupokea simu ya mtu yoyote ule.
Yep. Ndio zetu huko.
Shout out to you ambao unasikiliza kama uko ni daladala. Shout out to you kama unasikiliza uko ni chai maharage.
Naam.
Sikumbuka sasa Zanzibar zile.
Ninazijua, yes.
Sasa tunabidi tuende tuka experience tufanye show kwenye chai maharage.
Awe experience mwenyewe.
Tuna experience tunafanya show kutoka pwani mchangani mpaka wapi tunasema?
Experience mwenyewe. Ah. Mpaka Stone Town tunaenda bana.
Tunaenda mpaka wapi? Mpaka Paje. Itakuwa ni route ndefu.
Hapana, twende Nungwi afu tuende Paje. Pale pwani.
Yani tunatoka Stone Town tunaenda Nungwi, afu Nungwi tunarudi Paje.
Mama, ya. Afu pwani afu Paje. I say, yeah, that is low because unaenda jua bwana.
Yaamini mimi.
I say that is low.
Kwa sababu yani na uzuri Zanzibar lami tunajua.
Masaa matatu of course then. Phew.
Yani walete yani rough road kidogo yani.
I'm not, yeah, of course, comfortable need.
Shout out to Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi.
Yeah, shout out to the government, of course. I say. Kazi ni nzuri inayofanyika.
So, you know,
Labda tunaweza kafanya hivyo, eh? Itakuwa fresh.
itakuwa vizuri sana. And of course tunaipongeza sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunaipongeza pia serikali ya Tanzania huku bara.
Ah, tu.
So kiukweli kabisa mambo yanakuwa yameenda sawa vizuri kabisa.
Mambo yanaendelea vizuri. Kwa kama unatusikiza kwa kwenye chai maharage, kwenye daladala, kama upo kwenye any situation bwana, wewe ongeza tu sauti kwa sababu nako tumefika kipande cha Deep Room na tunataka kuzungumza nawe vizuri sana. Lakini bila kusahau namba zetu ni 0716925925. Hapo tumekaa sawa kabisa.
Sasa kiukweli tunaomba upige simu, na wakati unapiga simu punguza sauti ya radio. Yaani hichi ni kitu huwa nakizungumza sana when it comes to swala la simu.
Mgenge anasemaga kama upunguze sauti ya redio mshamba.
Yani
Yo.
huyu ni mshamba kweli. Yaani unakuwa unakosea.
Kasema kweli.
Ni mshamba kwa sababu unaambiwa kabisa punguza sauti ya redio, jisikilize kwenye simu. Unataka ujisikilize kwenye redio.
Yeah. Kwa mfanye hivyo, I say.
Hatuwezi. Yaani hapa sisi studio tunapata shida kukusikiliza wewe na hatuwezi kuzungumza nawe. Tutakata simu yako na itakuwa sio sawa. Sasa tunataka tuzungumze. Unajua vijana au mtu yote ule, swala la pesa ni kitu kikubwa sana, si ndio?
Yeah, of course.
Sasa watu wengi sana wanatamani maisha mazuri, si ndio? Mtu unatamani ku-own vitu, unatamani kuishi kiutofauti zaidi.
Yeah.
Si umeelewa? Sasa tunaisemaje hivi? Hebu isome vizuri kabisa kwa sababu mimi najaribu kuelezea ili kusudi wanielewe kabla hatujawapa statement nzima.
Hatujapa the actual statement. Yaani kama vilivyozungumza Mgenge hapo. Deep Room ya leo ni swali ambayo inasema unamshauri nini mtu anayependa kuishi maisha mazuri wakati hana pesa? Anapenda vitu vizuri sana, anataka nguo za designer, anataka vitu anaovaa wasanii, anataka kwenda masehemu anaoona watu ambao wako Instagram wanapop anaenda, lakini pesa hana. Kwa wewe unamshauri nini afanye ili aweze kufika hiyo sehemu anayotaka kufika?
Sasa wewe piga simu kupitia
1 6 9 2 5.
0716925925. Huwezi amini kuna mtu yani unavyohitaji namba hivi eti hajaikalili.
Kweli, of course.
Anasema amesema na ngapi hapo?
Ngapi ngapi?
Please please ni
9 2 5.
0716925925. Wewe piga simu afu tuambie unamshauri nini mtu ambaye anapenda maisha mazuri hana hela. Kiukweli
Mimi hebu tusikie hapo kwa inakuwaje.
ai se. Yaani inakuwa haijakaa sawa.
Lakini umewahi kuencounter mtu ambaye kweli anapenda maisha mazuri afu pesa hana? Yaani unamwona kabisa anataka kuishi maisha fulani afu kabisa unaona huyu hana pesa.
Si ndio wale wanajitokea anakuwa dananda. Hello? Hello?
Halo,
Mambo vipi?
safi kabisa. Habari za kwenu?
Salama.
Salama.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam, wilaya ya Temeke hapa, unaongea na Meshaki hapa.
Wilaya. Bana Meshaki, mtu anataka maisha mazuri alafu hana pesa.
Ah, sawa
Unamshauri nini huyu mtu wa hivyo?
Sasa mimi namshauri kwamba ili aweze kuwa maisha ni pesa. Kama hauna pesa unawezaje kupata maisha?
Kwa atafute pesa. Sana atafutaje pesa Mesha?
Yani cha kwanza apate
Anatafutaje hizo pesa ili afikie maisha mazuri?
Maisha mazuri yanatafutwa. Kila mtu ukiona mtu ana maisha mazuri, kila kitu kinaanzia chini. Maisha ni kama ujenzi ama kama msingi wa nyumba tu. Ni sawa na mtu anasema nataka nianze kujenga, anataka kuanza kujenga, ujenzi unaanzia misingi.
Kweli.
Kwa hiyo chochote kile ukitaka kukiende sawa, lazima uanzie na msingi. Msingi ni unaweza, najua maisha yanatafuta, maisha yako hivi, maisha ni kitu ambacho unaweza ukaanza nacho, yani kama biashara, kazi, yani maisha ni kazi, maisha ni biashara, maisha hayo ndo maisha.
Sawa.
Sasa huwezi kuwa na maisha mazuri kama hivyo vitu vyote hauna na ukatamani uwe na maisha hayo, ni vigumu sana.
Bana,
Nakusikia Mesha.
Mimi nashauri kwamba afanye kazi ili apate maisha.
Sawa.
Afanye biashara ili apate maisha.
Asante sana Mesha.
Bana, umetisha bwana Meshak na tumekuelewa. Wacha tumsikie na huyu pia naye atuambiaje. Mtu ambaye anapenda maisha mazuri na hana mtonyo ndo wale anakuwa adaranda. Yani Kiswahili kingi alafu inakuwa sio mchongo. Mjini FM, hello. Oh, amesepa. Bana do. Haya bana. Sasa kuna mwanangu anasema unataka maisha mazuri una pesa utabakwa.
Ah, nayo ni kweli honest, unajikuta kwenye situations fulani hivi inabidi ulipe.
Oh, amekimbia huyu. Bana, namba ni 0716925925.
925.
Spende maisha mazuri una hela. Unataka kuzurura una hela. Wey.
Utajikuta kwenye situations yani ndo kwa kweli ni vizuri sana kupenda maisha mazuri, ni vizuri.
Hello.
Hello. Hello Mjini FM.
Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Naongea na nani na unapiga kutoka wapi?
Ah, fresh za huko.
Salama kabisa.
Ndio
Unaongea na nani na unapiga kutokea wapi?
hapa unaongea na Maele, kwa maarufu Maele, natokea Zanzibar.
Ah, sawa Maele. Sasa hapa tunataka tujue wewe unaweza ukamshauri mtu kwa namna gani? Mtu ambaye anapenda pesa na vitu vizuri lakini hana pesa. Inakuwaje?
Akisema kweli vijana siku hizi naona kweli kidogo naelekea kwenye mienendo ambayo sio kabisa. Kwa hiyo unaweza kaona watu maarufu maarufu wanavaa vyeni, wanavaa nini, ile inakuwa ni tamaa tu, kwa sababu kuna wale na isitoshe na wale wanakuwa wameshajishughulisha, yani kiujumla anakuwa wameshajiendeleza yani kikazi zao, kibaji yao, yani baadhi ya kazi anazopitia ndo inalifanya wajiingie kwenye.
Yo.
Kwa hiyo kuna vijana siku hizi tunajikuta kama vile na mimi jioni, na mimi navaa cheni, na mimi navaa nini, ile inakuwa ni tamaa. Na mwingine ukikosea
Okay, kwa unaweza ukawapa ushauri gani ili waweze kufikia huko?
mi kwa kuwapa ushauri yangu mi nawapa tu wafanya kazi kama wanavyofanya wenzetu, wanajituma na unafanya vile kwa malengo. Kuna wengine wanafanya hivyo vitu hawana malengo maalum, yani leo aonekane. Sasa ile inakuwa shida, sababu ni ile inakuwa ni moja ya tamaa, unaweza ukajikuta unaiba una nini kama hauna hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, wajitume, vitu kama hivyo.
Asante sana Mael.
Sawa sawa.
Bana, mtoto wa kike au watoto wa kike inabidi mpige simu na nyie usikie mnasemaje. Sababu kuna watoto wanataka kupaka makeup za 800,000, nywele za milioni 3, milioni 7, afu hana hela hiyo.
Ndio. Ana 20,000 yake imetulia mfukoni.
20,000. Sasa kwa nini usitafute makeup 15,000?
Hapana, mbaya. Cheap makeup.
Mbaya sasa cheap makeup but ndo uwezo wako.
I don't want cheap makeup. I don't want cheap makeup.
Sasa
I don't want cheap makeup.
huyu amekimbia. Sawa. Sisi hata mimi nawaambia, sikiza tena, nawaambia unyama.
Wewe unawapa ushauri gani mgenge? Yo.
Unyama mmoja ni wa kinyama zaidi. Kama ni mwanaume, sikiliza nikwambie kwa makini zaidi, tega sikio na sogeza speaker kwenye sikio lako kama iko mbali, kama uko karibu na redio unyama, kama uko mbali na redio sogelea redio. Kama unatazama YouTube, shout out to you. Beba zege, msaidie fundi, umeelewa? Padei bukutana bukuteni, ukishakusanya ile pale save sana. Yaani niamini mimi kuvaa kama msanii, kuvaa sijui ni aje ni aje, hiyo ni vitu ambavyo umeamua, lakini tengeneza pesa ambayo wewe unaona inaweza kusolve maisha yako. Tafuta hela yako kwa jasho, kwa ugumu, alafu ispend.
Naam.
Lakini sio ukae tu unataka yani wewe nisemeje, mfano kipato chako kwa mwezi ni 200,000. Si umeelewa? Unakaa nyumba ya 500,000. Huo ni upumbavu, ni ujinga, ni uwaki.
Umeelewa?
Mgenge.
Yaani nisikilize dada, wewe boyfriend wako anakupatia 50,000, wewe mshahara wako ni 200,000, alafu wewe unataka kuvaa gauni la 400,000. Alafu hiyo hela unategemea utaitoa wapi? Kwa sababu hata ukiisave ni miezi miwili utasave. Alafu Hamna, lazima hapo kuna kula na vitu vingine.
nini?
Si umeelewa?
Kweli.
Wewe unataka nywele za 300,000. Mshahara wako 200,000.
Mama.
Baby wako amekupa 50,000.
Yo.
Yaani hapo kuna nani unasema pale amekubless.
Amekubless 50,000.
Sio amekubless 50,000. Sasa afu unataka ndo hayo matatizo yanakuja, unaishia sehemu ambayo sio sawa.
Kweli kabisa. Mgenge anavyosema ni sahihi.
Au vitu ambavyo kwa hiyo Ridhika na kile unachokipata.
Kweli.
Usitake maisha mazuri. Maisha ulionayo hayo ndio maisha mazuri. Yaani niamini mimi. Yaani hayo maisha buku 5 buku 10 ndio maisha mazuri ambayo unayo. Na I'm telling you, ukiwa na maisha ya milioni 2, milioni 3 hayawezi kuwa mazuri tena. Utataka tena maisha ya milioni 8, milioni 10.
Utakuwa unataka more.
Yaani ndio inavyokuwa. Lakini yale ambayo uko nayo kwa wakati huo ni maisha mazuri sana. Ndio maana mimi nawaambia mimi katika vijana ambao wanaishi maisha mazuri ni mimi, kwa sababu kile ninachokipata ndicho ninachoridhika nacho. Kama sijakipata sio cha kwangu na sijapangiwa kukipata.
Mimi naweza tu nikasema tu chap chap hapa kwa sababu nako muda umekata. Wewe kama unataka maisha mazuri na huna pesa, wewe jaribu tu kujitengenezea pesa yako. Of course nako kazi kupata si rahisi, lakini jaribu kuangalia kipaji unachoweza kukifanya, kitu ambacho unaweza kuenjoy kukifanya, alafu kwa namna moja au nyingine try and turn that into money. Kwa if you are good at singing, kuwa mwanamuziki. Kama uko vizuri kwenye kupika, fungua mgahawa. Yaani jaribu kutengeneza pesa kwa kitu ambacho unajua unaweza kaendelea kufanya muda mrefu na pia unaweza kaenjoy kufanya, kiasi kwamba ukifanya kwa muda mrefu na pesa na kutengenezea huchoki katikati. So fanyeni hivyo na labda hayo mafanikio inshallah utayapata. Sawa?
Maisha mazuri ni yale ambayo unaishi sasa hivi. Acha kumtazama fulani afu ukasema anaishi maisha mazuri. Wewe pia unaishi maisha mazuri kupata pumzi.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anakutazama unajua, afu anasema maisha yake anatamani sana. Kwa hiyo hujui, lazima unatosheka na ulichokuwa nacho, lakini kama unataka zaidi basi hakikisha kwamba unaweka jitihada zako mwenyewe.
Exactly.
You work hard. Wewe fanya kazi kama wanavyosema, kama alivyosema Mesha, kama alivyosema Maele, wote fanyeni kazi na hayo malengo uliyoweka utayafikia inshallah. Sawa?
Yeah, bana sisi tunabidi tusepe, tunabidi tuondoke humu ndani na tunakushukuru sana kwa kuenjoy Mjini FM, tunakushukuru sana kuenjoy GenTOK. Alikuwepo Ash DJ hapa. Laura alikuwepo, Mgenge alikuwepo. So nenda pale Instagram search Mjini FM, tuwe pamoja ama tuwe sawa. Na kiukweli sisi tunakutana kesho hapa saa 7 mpaka saa 10. But pesa ndio inaweza kukufanya wewe ukapata marafiki wengi. Lakini pia pesa inakufanya wewe usiishi maisha yako kwa amani, na yale maisha mazuri unatamani usiyapate. Lakini please achana kutamani maisha mazuri wakati huna hela. Mane, mane, mane.
Hey girl, reset.